Na mtazamaji wa Umela Media, ilikuwa ni miezi na sasa zimebaki ni siku, mara baada ya kuzungumzwa sana na watu wengi usiku na mchana, lakini sasa shughuli inaenda kufana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania. Na mimi Al Ahly nawatumia salamu kwa sababu wanakuja kucheza kwenye ardhi adhimu ya Tanzania. Ni mechi ya AFL kati ya Simba ya Tanzania pamoja na Al Ahly. Ni mechi ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli, na sasa zimebaki ni siku chache, muda mchache, na shindano linakwenda kuanza likiwa na viongozi wakubwa sana barani Afrika na hali kadhalika duniani. Habari kubwa ni Simba wafanyeje ili waweze kuibuka na ushindi mbele ya Ahly. Hapo ndipo mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi bin Kazumari amekuja akatoa wake ushauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Simba wanafanya vizuri. Kwanza kabisa anaamini Al Ahly ni timu kubwa barani Afrika ambayo inahitaji heshima kubwa na mambo mengi kadhalika, lakini haimaanishi kwamba haiwezi kufungika, na kama mnyama atajipanga vizuri, basi anaweza akaweka rekodi mpya na hivyo kuwafanya Al Ahly kubaki na fikra za kufikirika kuhusiana na soka la Tanzania. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba kama wataingia kwa approach nzuri ya kuwaheshimu Al Ahly, basi wanaweza wakayapata matokeo muhimu na mazuri na kuwafanya mashabiki wote kutoka pale ndani wakiwa na tabasamu. Dakika 90 lazima Robertinho ahakikishe kwamba anatengeneza maeneo yote ya kiulinzi, lakini vile vile midfield, maana ya eneo la kati, hali kadhalika kwenye eneo la ushambuliaji. Simba amekuwa anatengeneza nafasi nyingi lakini zinazotumika ni chache. Sasa kwenye mechi hii wanaokwenda kucheza lazima wajue zinaweza zikatokea nafasi chache na zinahitajika kutumika kiufasaha, na kama hazitatumika basi inaweza kuwa shida. Lakini vile vile Simba Sports bado ameendelea kuwa na shida kwenye eneo la goalkeeping, kwa sababu hivi sasa inaonekana haijulikani ni goalkeeper gani atumike. Je, ni Ayub Lakredi, Ali Salim au Aishi Manula ambaye tayari amekwisha kuanza mazoezi na magolikipa wenzake. Lakini mwisho wa siku ni kwamba bado Ali Salim ametumika kwenye michezo mingi kipindi Manula akiwa majeruhi. Bado Ayub Lakred naye pia ametumika vile vile kwa muda kwa baadhi ya mechi kipindi ambacho Manula akiwa majeruhi. Kwa hiyo bado Robertinho anaweza kaendelea kuamini vijana wake na wakampa matokeo mazuri ndani ya dakika 90. Ila kiujumla ni mechi ya kukata na shoka. Hatumwi mtoto dukani.